Yaani anamuita, alafu anamtenga, alafu anamtia mafuta kwa ajili ya ile kazi maalum ambayo Mungu amemtuma kufanya. Na hata anapozidi kufanya utaona kabisa ni Mungu. Na ole wako mnyoshee kidole mpako wa mafuta aliyetengwa na Mungu mwenyewe, ni hatari. Kwa sababu ni Mungu mwenyewe amemuita, alafu akamtenga, akampaka mafuta kwa ajili ya kazi maalum. Yamkini uko hapa, Mungu amekuita na hujui. Amekuita, amekutenga kwa ajili ya kazi maalum. Sasa nisikize kwa makini. Tutaenda kwanza kusoma andiko hapa. Mitume. Ndio. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hebu soma. Aha.
13 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Rudia tena usikike kwenye mic.
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Aha. Aha.
Na huko Antiokia
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako pamoja palikuwa na manabii.
katika kanisa lililokuwako pamoja palikuwa na manabii na walimu.
Sikiliza kwa makini, anasema palikuwa na manabii. Aha.
Na walimu.
Na walimu.
Nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri
Nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye nani? Nigeri. Aha.
na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli.
Na Lukio Mkirene. Ndio. Aha. Na Sauli.
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga
Sikiliza kwa makini, njoo hapa. Hawa walipokuwa wanamfanyia Bwana ibada kwa kufanyaje?
na kufunga, Roho Mtakatifu akasema,
Na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Hebu sema Roho Mtakatifu akasema.
nitengeeni Barnaba na Sauli,
Nitengeeni. Unasikia anasemaje? Sikiliza kwa makini, anasema nitengeeni. Nani?
Barnaba na Sauli
Nitengeeni Barnaba na Sauli. Nitengeeni. Nitengeeni. Kumbuka walikuwa mitume, walimu, manabii na wengine wengi walikuwa wanafanya ibada, wanaomba, alafu wanasikia nitengeeni Barnaba na Sauli. Kwa ajili gani?
kwa kazi ile niliyowaitia.
Kwa kazi ile niliyowaitia. Hebu sema kwa kazi ile niliyowaitia.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba,
Ndipo walipokwisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao.
wakaweka mikono yao juu yao,
Maana wameshatengwa, wameshasikia sauti ya kuwatenga, wakaweka mikono juu yao. Alafu nini katokea?
wakawaacha waende zao.
Wakawaacha waende zao.
Amen.
Wametengwa kwa ajili ya kazi maalum ya kufanyaje? Ya kwenda kufanya hiyo kazi ya Mungu walioitiwa. Wito wa kutengwa. Sasa ninapozungumza kutengwa, kuna watu wametengwa kwa ajili ya Injili. Kuna watu wametengwa kwa ajili ya kuombea watu uponyaji wakapona. Kuna watu wametengwa, wafanya biashara wakubwa, watafanya biashara na maisha yao yatainuka, lakini watafanya kazi ya Mungu. Kuna watu wametiwa waombaji kwa ajili ya kuombea watumishi wa Mungu. Unajua wengine huwa wanachukuaga tu wito mkubwa ni kuhubiri na kufungua magonjwa watu. Wanasema huu ni wito. Sikiliza, ziko aina nyingi za kutengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwenye Biblia palikuwepo wakina Dorcas, wakina Bintu Fanuel, au wametengwa. Bintu Fanuel alitengwa kukaa kwenye madhabahu, anaomba.